Haruhusiwi mtu kugusa hapa, labda uwe unaumwa, umeenda hospitali una jipu la huku. Majipu yanaotaga hadi huku. Sasa anayegusa huku ni nani huyo? Lakini usikubali tu eti mtu yote tu anakuja nifunulie, unafunua unamwonyesha huku, ni marufuku. Sawa eh? Huyo ni mtoto wa kike na wa kiume. Na pia ni marufuku kuruhusu mtu kugusa hii sehemu yako ya haja kubwa, ni marufuku kabisa. Anayeruhusiwa kugusa ni mkono huu wa kushoto tu, wakati wa kufanya nini? Wa kunawa huku kwenye matako, wakati umeshajisaidia unanawa, ndio unagusa huku. Lakini mtu mwingine yoyote haruhusiwi kugusa mwili wako. Kugusa mwili wako bila ridhaa yako ni ukatili. Yaani hata mwanafunzi mwenzio akija akikugusa tu hivi, kakufanyia nini huo? Ukatili. Ukatili, usiniguse. Kwani lazima umguse mtu? Hapa mmekuja kusoma, kila mtu na begi lake. Ingia darasani, kuna watu wengine mara amkimbize mwenzake, mara ampandie mgongoni, mara huo ni nini? Ukatili. Nenda katoe taarifa kwa nani? Kwa mwalimu. Sasa kule nyumbani wengine wanalala na mjomba, anakudanganya kwa kutumia pesa, kwa kutumia zawadi ndogo ndogo, ili aweze kukufanyia ukatili wa kijinsia kwa kuingiza sehemu yake ya uume kwenye sehemu yako, aidha ni ya kike au ni ya kiume, kwa huku wapi? Maana wanaume hawana sehemu kama ya mwanamke, ila wao wana uume huo ambao uko hivi. Wanaume nyosha mkono hivi. Nyie mna sehemu ya kiume, si ndio eh? Huu unaitwa uume wenu wa mbele hapa. Sasa kwa kuwa nyinyi hamna kama mwanamke, mwanaume anayewafanyia ukatili anataka kuwaingiza uume wapi? Nyuma. Kwa wanaume. Lakini mwanamke ana sehemu hizi, anaweza akaingizwa hapa, akaingizwa na huku nyuma. Kwa hiyo mwanamume ana